Naam, karibu ndani ya Wednesday Night, na leo hii tupo kama kawaida kuweza kuletea yale ambayo yanajiri katika anga la michezo hususan hapa nyumbani Tanzania. Naitwa Patrick Nyembera na leo hii nina ugeni maalum kuelekea tarehe 28 ambapo kutakuwa na pambano au mapambano ya kukata na shoka katika ukumbi wa PTA Sabasaba hapa jijini Dar es Salaam, huku nyota wa masumbwi mwenye nyota nyingi kwa sasa hivi Tanzania Ibrahim Class Mawe akishuka ulingoni baada ya kutoka Mexico, safari anaelekea China kuonyeshana kazi. Mimi sio mzungumzaji sana, kazi yangu ni maswali, lakini gemu hili limekuja kutokana na promotion nzuri ya HK Promotion Sadik, ambao wao kama ulikuwa ni mfuatiliaji wa ngumi utaona ngumi ambayo ilipigwa kule Mwanza na Fadhili Majia akiwa ndio kwenye main card, wao ndio walianza nao na wakasema Royal Tour kwao haijatulia, wanaendelea nayo hapa jijini Dar es Salaam. Na hapa nipo na mmoja wa wakurugenzi wa kampuni hiyo Bwana Musa Masud. Karibuni sana.
Asante. Habari sasa, salama.
Kwema, mambo yanaenda.
Yanaenda, tuko vizuri sana.
Musa, hatujapoa Mwanza, tumeibuka tena Dar es Salaam.
Baraka. Yes. Tunaenda kwa episode. Kwa hiyo hii ni episode namba 2. HB Sadek bado tunaendelea na safari yetu haishi, haina mwisho, ina mwanzo. Haina mwisho. Safari yetu kwenye box industry haina mwisho. Ina mwanzo non stop.
Na ngumi imekuwa na mvuto mkubwa, lakini ina maana kwamba zamani au kuna muda hapa ilipotea na ikawa katika maeneo ya maficho maficho.
Yeah. Kweli.
Azam TV tokea imerejea na kuanza kuonyesha ngumi hizi, tayari kumetokea mapambano mengi, promoters wengi na mabondia wengi pia ambao walikuwa hawajulikana.
Yes.
Hili leo naomba uliweke hadharani. Nini nyinyi kiliwavutia kusema kwamba pamoja na kazi zenu nyingine, biashara zenu nyingine, muingie pia katika ngumi?
Cha kwanza ni passion ya mchezo wenyewe. Alafu kama ulivyosema Azam, wao nao wamechangia. Kwa sababu ngumi tulikuwa tunaziangalia kwa kiwango kidogo sana, lakini tulikuwa tunazisikia mara nyingi. Toka wakati ule wa Lelo Gerezani wa kina nani, unaona kwenye magazeti, unaona hiki ni kitu kipya, lakini baadaye tulikuwa tunafuatilia wakati huo mimi niko bado shule ya msingi.
Yeah.
Lakini ni mchezo ambao nilikuwa naupenda kwa kuangalia, narudia kwa kuangalia, sio kwa kuutumikia, kwa kupigana. Lakini kwa sababu nilikuwa naupenda nikasema ni bora nitafute jinsi yote na mimi nikuwa part ya hii industry ya ngumi. Lakini tumevutiwa sana na kwanza sisi licha ya kwamba ni passion, lakini tumeona kupitia michezo kuna kitu tunaweza kukifanya kwa jamii na taifa kwa ujumla, na ndio maana tukaweka hii slogan ya Royal Tour. Lakini sio hivyo tu, tunajaribu kuangalia kwa sababu huu mchezo Patrick ni wa watu wa Uswahilini. Wewe nenda unakwenda kote kule, hakuna mtu ambaye mambo safi ambaye mtoto wake akaanza kupigana ngumi. Kwa hiyo unapendwa sana Uswahilini, lakini ni wa watu wa Uswahilini, lakini vile vile unakuza ajira za Uswahilini. Mastaa wanatoka Uswahilini sehemu ambapo kuna mchezo huu.
Ndio.
Kuna sisi kwa sababu tulitoka Uswahilini tukajikuta na vile vile si tumeupenda mchezo huu. Unajua kuanzia kishule shule ile mnawekeana watu wanaputa mchanga ile, unaweza ukaona kitu ambacho nachomaanisha. Kwa hiyo ni passion ya mchezo huu sisi. Kwa hiyo tuliangalia, tumekuwa mimi na mwenzangu, maana HB ni Hamis na Baraka, ndio maana halisi.
Okay.
Hiyo Sadek ni kwa sababu tunafanya biashara maeneo ya Sadek na huu mchezo tunataka tuupeleke maeneo yote ambayo sisi tunafanya kazi maeneo yale. Kwa hiyo tumekuwa tukihudhuria kila mchezo unapoonyeshwa popote pale, Arusha, wapi wapi. Tukaona no, na sisi tunaweza tukafanya kitu kupitia kwenye kazi zetu, tunaweza tukafanya kitu kwenye mchezo ili ukue, kwa sababu Azam wamefanya yao kwa wakati wao kwa kiwango ambacho sisi hatuwezi kufikia hata robo yake. Kwa nini sisi tusiweze kufanya? Hicho ndio kitu kilichoweza kutuvutia.
Okay.
Yeah.
Class.
Naam, naam.
Maana jina unaloenda naye jamaa anaitwa Xiao Tao Su. Wenyewe wanatamkaga kivingine wale Kimongoli. Ndio unaenda kukutana naye baada ya vita na Mexico, sasa unarudi.
Ya kweli.
Lakini Chinese wako vingine, ni mawe mawe mazito nao na ni wagumu kweli kweli. Sasa baada ya kimya, baada ya kufungua ngumi Zanzibar, wanasema kidogo ukamlealea Miss Muay Thai pale, sasa umerudi kwenye kazi kamili, shughuli kamili ipo.
Ya kweli. Ya.
Umejiandaa vipi? Maandalizi yako yako vipi? Na naona weight pia unaenda kupigana 59.
Ya, nimejiandaa vizuri kupitia na uongozi wangu wa Master Kinyogoli Gym, tuko vizuri kwamba mambo yatakuwa mazuri. Nachoomba tu wa Tanzania kwamba wakae mkao wa kula, Ibrahim Class kama kawaida, tunarudi ulingoni. Tutoka tufufue makaburi yote yaliyofukiwa fukiwa. Kwa hiyo nashukuru HB Sadek kwamba wamekuja kuandaa pambano, wamekuja kivingine, Wamekuja kwa moto sana, hii tunaomba vile pia waendelee na moto huo kwamba yani wasiishie katikati kwamba wamekuja hivi kutuonyesha tu wakaondoka, hapana. Sababu ndio sasa tunapambana na matatu ile la nne ambayo tunacheza saba saba ndani ya PTA. Kwa hiyo niko vizuri. Nachoambia tu wanahakikisha tu wa Tanzania kwamba tarehe 28 tuende ndani ya uwanja wa PTA Sabasaba. Watu ambao wajichanga change, siku bado kidogo zipo ambazo wanaweza kupata chochote kitu. Bado wapate kupata tiketi waingie, na ambao hawana wanakaa ndugu zangu wa Iringa, najua na mimi sana niende nikacheze Iringa, lakini bado dua zao zinakaribia kidogo sasa. Mbeya na Iringa dua zao zinakaribia. Kwa hiyo tuombe Mungu kwamba kateni vingamuzi vya Azam, mtalipia, mtaniona live mtoto wenu.
Tukirejea katika game zako Ibrah hapa, ukicheza na Mexico lakini pia na Chino, umeonekana kutokuwa na huruma. Unajua hapo nyuma ulikuwa unaonekana una huruma ya kuweza kulelea, lakini pambano unaoenda kucheza ni tofauti, na uhakika inawezekana umesha kucheza na watu wa Asia tofauti tofauti. Unamchukuliaje Xiao na ukifanya ulinganifu na pambano lako uliocheza dhidi ya bondia kutoka Mexico?
Mimi kwa sababu nimeishi sana Marekani na nchi nyingine, kwa sababu najua kabisa kwamba wenzetu wana train vipi wakiwa wajiandaa kwenye fight. Kwa sababu wanakuwa kwa serious kweli kweli, afu wanakuwa na walimu wengi ambao wanawasimamia, yani kila sekta inakuwa imekamilika. Kuna ma trainer wa power na kuna ma trainer wa technique, yani kila kitu inakuwa kiko full. Kwa hiyo nasema kwamba mimi nimejipanga vizuri na mimi nimetrain zaidi yao, kwa sababu najua njia zao wanapitia wapi, wanatokea wapi. Kwa hiyo njia zote nimeshazikamata. Kilichobaki tu kwamba tuje tuonyeshane tu ufundi na ujanja, tumalize pambano mapema. Na sasa umesema kwamba siku hizi nakuwa na roho na hilo langu sasa imekuwa mbaya, kwa sababu mbona sometimes unacheka cheka nao sana muda mrefu, lakini hii kwa kuwaburudisha Watanzania kwamba mchezo wangu mimi nacheza vipi, inakuwa vipi, na vile kwamba sasa nina walimu ambao wananifundisha power na technique. Kwa hiyo najivunia hicho kwamba niko vizuri na nawasikiliza wanachonielekeza. Kwa hiyo mimi nakuwa kama vile TV tu na mshika remote, nafanya ninachotaka wao.
Mabondia wengi wamekuwa na tabia ya kuchagua. Ukimpelekea bondia ukitaka kupigana naye anakuambia usimtaki, unamtaka. Mabondia wawili nawafahamu na kufahamu wewe na Twa, huwa mchagui. Ulivyoletewa hili jiwe na kuangalia jinsi lilivyo, uko na uchaguzi?
Hapana, mimi yule sipendi kuchagua. Kwanza mimi hata opponent ingeletewa, nenda kwa master tu, master namwangalia kidogo, kisha muangalia opponent wangu ndio najua tumtrainie vipi, kwa sababu mimi nishamwangalia, yani sinaga muda wa kumwangalia sana opponent, kwa sababu najua naweza kumwangalia mara moja tu ikawa basi imeisha, kwa sababu ule muda wa kuanza kuangalia angalia sometimes unapoteza muda wa kufanya vitu vingine, kujitrain nini. Kwa hiyo mwalimu wangu ndo anafanya kazi yote. Kwa hiyo nachoambia tu kwamba niko vizuri, yani kwamba tutrain kichwa cha train master wangu ndio nitakionyesha siku hiyo ndani ya tarehe 28 uwanja wa Sabasaba.
Unatabasamu ukimwona Nasibu pale. Hii pambano inabidi lirudiwe tu ili, haiwezekani. Haya, Ibrah umemuona anamwangalia pambano Nasibu, lakini pia Nasibu naye atakuwa ulingoni siku hiyo.
Matokeo yalikuwaje? Yes, atakuwa ulingoni Nasibu. Atakuwa anapigana na Zuri Sabati. Kwa hiyo sisi tumefanya vitu vingine kabisa tofauti kabisa. Tumeamua tuweke ile flat bout.
Okay.
Kwa hiyo katika njia ya kawaida huwezi ukajua main bout ni nani, labda kwa sababu ya muda, akitoka huyu ataingia, ataingia huyu. Na tunafanya hivi kwa sababu tunaona platform imekuwa ni ndogo sana.
Na ndio hapa ambapo
Kwa hiyo sasa ikiwa kila wakati unaweka main bout moja Ibrah, itakuchukua muda sana watu wengi kupigana.
Ndio.
Kwa hiyo sisi tumeleta ladha ya ngumi kwa gharama nafuu sana, na kwa sababu tunaamini kabisa ngumi ni za watu wa Uswahilini, tumeamua tufanye hivyo kwamba patakuwa na bout kama 4 5 ambazo zote ni sawa na main bout. Kwa hiyo tumekuja na utofauti huo. Tulikuwa nje ya game, tulikuwa tunasoma kwa sababu nilivyokuambia ni passion. Tunaanza kwanza na passion, alafu vingine vitakuja. Sisi tunaweka uwekezaji kwenye industry ya ngumi, kwa sababu ukiangalia gharama tunazotumia kibiashara huwezi ukasema kwamba ni biashara, na tunajua tunakoelekea. Unajua mtu anakuambia nipishe, anamaanisha kuna kitu anachojua anakoelekea, kule anakoelekea ni wapi.
Okay, na kama ulivyogusia, kwa sababu nimeona promoters wengi wakiwa kwenye ngumi na wengine labda wanaingia wakiwa na matarajio ya kutengeneza millions of money, lakini wanakutana na changamoto nyingi kwamba kuna vitu ambavyo vinahitajika.
Yes.
Kwanza kuhakikisha mabondia wamelipwa, kutengeneza mandhari na promotion na vitu kama hivyo. Ngumi ya pili hii sasa kwenu nyinyi inakwenda, changamoto zipi ambazo mnakabiliana nazo na unadhani kwamba hata promoters wengine wakizifanya basi hii ngumi itakuwa haipo katika level hii ambayo tunaiona kwa hivi sasa?
Kwa ujumla changamoto ni nyingi kuliko achievement, lakini unachoangalia wewe target yako nini? Si target yetu ya kwanza ni twende pale ambapo tunataka pawe, Tunataka ngumi tuzipeleke viral kwenye eneo lingine kabisa. That's why unaona tumeleta mkanda ambao haujawahi kufikika kabisa wala kufikirika kama utafikika. Kwa hiyo tumejaribu kuangalia kwamba ili ng'ombe uweze kumfaidi kabisa kwenye maziwa, hebu mpe nyasi za kutosha. Kwa hiyo tumeamua tuipambe industry ya ngumi ya Tanzania kwanza ionekane ina thamani kiasi fulani. Washabiki waone thamani ya ngumi kiasi fulani. Alafu we promoter, wewe sponsor ambaye huniamini mimi ninapokuletea proposal yangu, baadaye tu nitakuja kuandaa pambano lingine utakuja kuniamini. Kwa hiyo tumeanza kufanya investment sana kwenye ngumi kwa ujumla wake, kuanzia upande wa boxing, wa mabondia wenyewe, upande wa mchezo wenyewe kwa ujumla wake na maandalizi yake. Watu watuone tunaweza, alafu watavutiwa. Kama wanaangalia ulingo mmoja unakuwa na bout 4 au 5, siku nyingine wataingia wale ambao walikosa kuingia. Wakisikia HB wameandaa watafika automatic. Lakini we promoter, we sponsor ambaye ulikuwa huamini ninapokuletea proposal mimi, siku nyingine nikikufuata utajua huyu jamaa anaweza. Tumefanya kitu ambacho hakijawahi kutokea. Within a one month tumeandaa mapambano matatu. Tumeandaa pambano Karagwe ambapo ilikuwa haijawahi kutokea kwa Mr. Bashungwa. Ukumbuke bila udhamini wowote. Tumekuja tumeandaa pambano ambalo lilikuwa na bout 14 kwenye ulingo mmoja Mwanza, kabla siku 6 baada ya pambano la awali. Tumekuja tumeandaa pambano lingine ambalo ndio hili sasa ambalo linaitwa Ulingo wa Moto Disaster, siku 28 baada ya lile. Sidhani kama ishawahi kutokea. Lakini tuna rekodi ambayo sisi tumeamua kwanza tuanze na rekodi, kuweka rekodi. Kwanza ni mapromota wadogo wenye umri mdogo kuliko mapromota wote waliowahi kutangulia. Hiyo hiyo kwenye rekodi, lakini kwa sababu ya passion. Unaona, kwa hiyo tunataka ngumi tuzipeleke tunapotaka, pesa itakuja. Tunachojua sasa hivi sisi tunafanya investment.
Kwa hiyo hapa ukipiga kwa hesabu la haraka, kama mngekuwa bondia mngekuwa mandonga.
Ah, yes, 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 non stop, non stop.
Mnapiga mfululizo, bandika bandua, bandika bandua.
Non stop.
Naam, Ibrah,
Naam.
hamna ubishi kuhusiana na mzee Kinyogoli na kile anachokifanya.
Naam.
Na wale wanaoangalia sinema za Kichina huwa wanaona wale mamasta ambao wamezeeka katika Shaolin Temple na nini wakiwa wanafanya vitu vyao.
Naam.
Swali imekuwa kwamba Ibrah, unafanya mazoezi yote na mzee Kinyogoli peke yake au unafanya mazoezi pia na coaches wengine?
Mimi nafanya kwa sababu kwa master kuna makocha karibia wanne tuseme. Kwa hiyo kuna Master Kinyogoli, kuna Captain Ugwa na vile kuna coach teacher Kondo Nasoro na vile pia kuna Super D. Lakini nikiwa nasafiri mkoani sometimes kuna kama juzi nienda kutrain kwenye kwa Hamisi Mwakinyo ambaye ni Tanga, ambaye nienda kutrain na nimerudi juzi Ijumaa.
Ulikuwa kwa master tena mwingine wa Tanga.
Master Hamisi, teacher Hamisi ya. Kwa hiyo nimeenda kutrain kule, kwa hiyo nabadilisha badilisha kidogo maeneo na hali ya hewa. Kwa hiyo natengeneza zaidi vyuma.
Hamisi yuko vizuri katika nini? Padi yuko vizuri katika kitu gani?
Padi. Ya, iko vizuri katika padi na technique ya. Kwa hiyo hata Master Kinyogoli sometimes nikisema naenda kule, yani hana kinywa, kwa sababu teacher Hamisi nyingine anakujaga kwa master pale na train, tuna train naye. Hasa akiwa kama hana muda kidogo kidogo na kidogo na majukumu, kwa hiyo ibidi nipande basi niende kule.
Okay. Nini ulichojiandaa tofauti na game yako uliocheza na Primo?
Nimejiandaa vingi. Nimejiandaa vingi kwa sababu naona kabisa mpinzani wangu najua kashaniangalia pambano mechi zilizopita na kashakuja na kitu ambacho kwamba Ibrahim Class yuko hivi. Ila akikuta siku hiyo atakuta niko tofauti na anavyofikiria yeye, kwa sababu mimi napenda kubadilika kila siku, kwa sababu jinsi atakavyokuja ninavyompokea bondia miaka yangu yote kwa. Kwa hiyo nimetrain vitu vingi sana, kwa hiyo atakuja mwenyewe atakuta tofauti.
Haya, Ibrah jinsi anavyokuja na jinsi ndivyo anavyopokea mpinzani wake. Lakini ukiachia Ibrah, hilo umekuwa ukienda katika maeneo tofauti tofauti. Nikikumbuka PTA, nilikuwa nimekaa siku moja pale chini nikasema Ibrah yupo ulingoni, sawa, na ukawa unapigana na mtu mmoja kutoka Zambia au Zimbabwe, Zambia,
Zambia.
Ndiko Zambia.
ukapata ngumi moja ya surprise sana, ukumbi mzima ukawa baridi
Simon Ngoma.
Simon Ngoma ile ilikuwa.
kama hiyo.
Yeah.
Sasa unarudi vipi hapa PTA, unarudi napo na tahadhari gani?
Tazari iko vizuri kwa sababu nimefanya mazoezi ya kutosha. Na tazari zipo nyingi kwa sababu sote ukiwashaambiwa box, yani kabisa unakuwa makini kwamba yani chochote kinaweza kutokea, kwa sababu kuna bondia nyingine unaweza kuanzia box, yani kabla unaweza unakusalimiana mkono tu ukakuwahi. Kwa lama vyote vyote tumeshavijenga tayari katika kambi yangu kwamba ukishaambiwa box inakuwa utazari. Na vile vile mimi kweli nilipiga punch nikaenda chini, lakini bali kidogo akili ikakaa sawa, yani sekunde tu, yani ujue kurecover inakuwa ni kama sekunde, yani sekunde 10 tu na recover mtu. Kwa sababu punch kwa kweli nimekutana nayo nimeifuata mwenyewe. Nilipokaa kweli nikaona kweli watu kweli kama ipitie kumetulia kimya, lakini nikasema Kila nikiangalia naona da mashabiki wale kidogo kama wamekaa kimya, niko na hapa.
Baridi.
Ndugu zangu lazima warudi na furaha. Kwa hiyo ndio pale pale nirudi kwenye kona master wangu Kinyogoli kama kawaida. Akanipa vitu kwamba nafanya fanya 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 hivi kweli hivyo. Pambano likaenda sawa kwa sababu alisema bwana jamaa ana nguvu na kama ana nguvu fana kurupuka lazima uingie kistaili hapa hii. Na kweli kwa sababu namsikiza mwalimu wangu kweli nikafanya vile na mpaka mwisho wa siku tukaibuka kidedea.
59.
Yeah.
Sijakuzoea sana hapa. Najua kwamba umeshaicheza mara kadhaa 59.
Chacheza. Lakini kwa Nasibu nicheza 57 nilishuka zaidi.
Na Nasibu ulicheza 59?
Kwa sababu mimi natoka kwenye kwa kawaida nakuwa kwenye kilo 69 sasa mpaka 70 nafika.
Ushuka zaidi. Eh?
Hii anakata ya nafika mpaka 70. Kama Nasibu nilikata kilo 10 nzima. Nilikuwa na 67. Kwa hiyo nikakata kilo 10. Kwa hiyo nikakuja nikafika nikawa na 57.
Sasa kurudi hapa, najua katikati ulikuwa umeenda katika uzito wako wa kawaida. Kupunguza kilo hizo na kucheza katika 59. Nini ambacho tutakiona tofauti kwa Ibrah? Uzito wa panchi utakuwa ni ule ule, mwenendo wa kwenye ulingo utakuwa ni ule ule, uwepesi wa kubadilisha miguu utakuwa ni ule ule.
Ya, kwa sababu nimepunguza uzito kwa sababu ya mazoezi na kutengeneza power kila kitu, kwa sababu nimepunguza muda mrefu inakuwa na balance katika nikiwa nafanya mazoezi, kwa hiyo inakuwa hainisumbui. Ni tofauti mtu ambaye sometimes unaweza kukata uzito leo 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 ukashuka fast tu, kuna kwa sometimes mwili hauna nguvu, yani vitu vingi vinakosekana. Kwa hiyo hapa nimepunguza kimazoezi na niko fit kama chuma ya
Uko vizuri.
sana.
Safi. Tukiondoa Baraka, tukiondoa pambano hilo la Ibrah ambapo tuko naye hapa, Fadhili Majiha atakuwa anakutana na Bongani Mahlangu. Maana ndio sisi unajua kule tunatamka vizuri eh. Lazima uiweke Mahlangu.
Lazima iweke hiyo usonye kidogo.
Mahlangu anajulikana hapa, alipigana na Tony Rashid. Mapambano yote alikuwa na utata, ingawa la kwanza alikuwa na utata sana kwa queen kwake kwa knockout, lakini ameonekana ni bondia licha ya umri ambao amekuwa nao, licha ya kwamba sasa hivi mwanae naye yuko ulingoni katika uzito huo huo, lakini bado ameonekana kuwa fit, na katika mechi zake ukiangalia za karibuni ameshinda mfululizo 4 na kuretain ubingwa, na hata ukiangalia nyota zimepanda sasa, nafikiria na 3 point something au 4,
Ana 3.5.
3.5, 3.5.
Na 3.5, yes.
3.5 sasa hivi, yeah. Sasa hii game mlifikiria vipi na Fadhili?
Hii game tulikaa, unajua HB tuna vitengo tofauti. Tuna watu wa utafiti wa kuleta box, I mean fight ambazo zina mvuto, na watu wa kuangalia, wa kulinganisha kile kitu ambacho kinaweza kuleta ladha. Kwa hiyo tuna scouting wengi sana ambao kila mmoja ana kazi yake anayoifanya. Kwa hiyo mimi kama mkurugenzi huko juu kwenye kitengo kile ndo niwape heshima yao ambao sio vizuri kuwataja hapa. Lakini mimi mwenyewe ni mshabiki wa hawa watu kwa sababu tunamjua Majiha alivyo, na Majiha tulimpa hii fight kabla hata fight ile ya Mfilipino. Kwa ile ndio kwa ya kwanza. Kwa hiyo wao waliomba muda mrefu sana. Na nikwambie kitu ambacho ukifahamu, siku Majiha anapigana na Lonzo Lozia kutoka Ufilipino, siku hiyo hiyo Bongani alikuwa anapigana kule kule. Ina maana wale walichukua fight waliomba mapema zaidi ili uone kwamba kuna kitu walichokusudia. Waliomba ile fight mapema wapigane, alafu fight nyingine watakayopigana wajipime. Kwa hiyo huu moto unaowaka sidhani kama ulishawahi kutokea. Sina kumbukumbu kama kuna fight ya hivi ambayo ishawahi kutokea Tanzania.
Yeah.
Kwa hiyo tulifikiria mbali zaidi, na kama unavyokuambia kwamba si kabla ya kuingia kwenye hii boxing industry kwa ajili ya kuact sasa, tumekaa miaka miwili tunafanya research kwamba tukajua tunachokutana nacho, tunachokifanya ni ambacho tulikifanyia utafiti kabla ya hapo. Kwa hiyo
Hii bwana nacheka kwa sababu hii Ibrah alikuja kuniambia baadaye jamaa novice bwana anarusha rusha. Kumbe yeye alikupeleka na mkono hii.
Kuna hiyo, alafu nyingine nilikutana nayo.
Kuna mkono.
huo ni Pendo Njau anaonyesha kabisa.
Kwa sababu alikuwa anasukuma yani na kupiga. Na hivi kwa samahani kukatiza Musa, ukipigana na mtu ambaye nyewe mnaita novice au mtu asiyepangilia ngumi zake Ibrah,
Yeah.
Naam.
kwa nini umekuwa ukiwadondosha sana watu namna hii?
Inakuwa yani unabidi uwe makini, ukiwa usipokuwa makini unaweza kukutana na ngumi ilikotoka ijulikane, afu ukashangaa umepata chuma ukalala chini. Na anaweza akashinda kwa sababu wanafiki wengi wanashinda kwa sababu mtu unaweza kuwa unamdharau.
Kota kota hiyo.
Unamdharau kumbe mtu mwenyewe yuko serious.
Na ni ngoma tofauti kabisa ambayo ilirudi na sasa hivi. Tutaangalia ngumi zako nyingine hapa Ibrah, wakati tunaendelea na interview hii tulikuwa tunagusia ulipotoka na mpaka unapoendelea. Watu wengi hawaamini kile ambacho kilijitokeza kwamba Ibrah alianguka kwenye raundi hii, lakini baadaye ile adhabu iliyokuja kuitoa kwa ngoma. Naam, umezungumzia, namuona Master pia alikuwepo hapa. Ukiona Master yuko kwenye ngumi unajua shughuli ni ndefu.
Kwa unazungumzia game ya Fadhili Majiha na Bongani Makwangu, na ukasema kwamba jinsi ambavyo mliweza kuifanyia utafiti na kuona nini ambacho kinafanyika.
Bala.
Kwa hiyo wao waliomba game mapema zaidi
Wao waliomba game mapema zaidi na tulisaini nao mapema zaidi. Na tuliingiza mipunga yao mapema zaidi, hata katika rekodi za TPBRC kwenye akaunti yao ni pesa iliyoingia mapema zaidi. Kwa hiyo pesa iliendelea kuelea kule. Lakini kikubwa kwenye hicho ni kwamba tuliwavutia kwenye huu mkanda kwa sababu tuliwaambia tunaleta kitu kipya Tanzania na Afrika for the first time. Kwa hiyo tukawa tumeambia kuhusu tutakuwa na mkanda wa WBC, mkanda ambao una gharama, unatisha gharama yake. Gharama yake inaanzia kwenye mkanda kwenyewe hakuna gharama sana, lakini gharama ya waamuzi, huwezi amini Mr.
kuwasafirisha.
Auchi ambaye ndo rais wake anakuja, lakini vile vile waamuzi wote wanatoka nje. Nchi mbalimbali, South Africa, wengine wanatoka Kenya, wengine wanatoka Uganda, wengine wapi, na wote wanakuja kwa sababu sio waamuzi wa ndani. Kwa hiyo tulijiandaa sisi wenyewe kwa muda mrefu. Hata zile game tulizokuwa tunachezesha kule zilikuwa ni game serious, lakini zilikuwa rehearsal kuja kufikia hii ya tarehe 28 Oktoba. Na kwa sababu tulikuwa tumewaahidi watu kwamba tunataka tuwapelekee wenye ngumi zao, kwa hiyo tukaamua tupeleke pale PTA Hall, kwa sababu imekuwa ni sehemu ambayo japo Nasibu anasema haikuwa nzuri kwake, si alishinda ile mechi lakini ni sehemu ambayo tunaona ni rahisi sana na inafikika kwa watu wenye ngumi zao.
Yeah. Hii shughuli Ibra alikuwa nayo. Alafu Ibra hapa nimegundua kitu kingine.
Naam.
Unaona kila game unaopigana wewe unabadilisha, yani sijawahi kuona ukirudia gia zako. Sijawahi kuona ukirudia kifaa chako cha michezo kuanzia bukta mpaka kiatu.
Yote nasema kwamba kwa sababu niko na Just Fit, kwa hiyo kila nikiingia naingia kivingine yani. Sio yani sirudii. Kwa sababu Just Fit hiyo yeah, yupo ambaye anivalisha kutoka Just Fit.
Ya, una mtu ambaye anakubadilisha kabisa. Na wewe unatumia muda gani? Manake nikiangalia vitu vingi ni vya designing yake, usipokaa sawa sawa unaweza ukasema umeleta nje.
Yani kisha sign tu, kwa hiyo design hiyo inakuja kuniangalia ambaye Ibra tunaingia kistaili hii. Ndio tunatengeneza nguo, tunaagiza viatu Just Fit, ndio inakuwa hivyo yani kwamba maandalizi yanakuwa mapema. Yaani kama sasa hivi nguo ishatengenezwa tayari ya kupandia tarehe 28. Kwa hiyo kitu kiko vizuri.
Kwa hiyo unakuja na nyingine.
Ya, na nyingine.
Okay, naam. Huyo ni Ibrahim Class, mzee wa Classic mwenyewe akiwa anatudondoshea na kutueleza yale yaliyopo, maandalizi yake kuelekea pambano la tarehe 28, lakini pia nikiwa na mkurugenzi wa HP Promotion Baraka Masud akituelezea kuhusiana na maandalizi hayo ya pambano hilo. Tutarejea hapa kugusia mapambano mengine, lakini pia maandalizi pamoja na viingilio na jinsi gani ambavyo utafika siku hiyo ya pambano. HP SADC wenyewe wakiwa wanataka kuchukua ukanda wote wa SADC huu kuhakikisha kwamba ngumi inatambaa, ngumi inatembea. Na Tanzania imekuwa vyema, na tukiangalia hapa karibuni tu hii wiki iliyopita African Football League ikiwa imepigwa hapa nchini Tanzania na majirani zetu wote wakiwa wamestaajabishwa na hiki. Na vile vile tuliona wakati wa ngumi inavyoendelea majirani zetu wanavyoshtushwa kwamba tunawezaje kwenda hivi. Lakini miaka 10 ya Azam TV Dam Dam imeweza kusababisha haya, lakini pia promoters na mabondia wenyewe pia wameweza kuweka mvuto katika hili. Nipo na Musa Masud, mmoja wa wakurugenzi wa HP SADC Promotion, na Ibrahim Class Mgenda Mawe, kijana kutoka Iringa, kijana wa Mkwawa huyu, tukiwa naye hapa ndani ya studio. Naam, tumegusia masuala kadhaa, lakini ukiachia hayo, watu wengine huwa wanapenda no matter ukisema hata kwamba ngumi tuwapelekea watu fulani, watu wenye ngumi zao, lakini wapo watu wa Masaki, wapo watu wa Mikocheni ambao popote ngumi ilipo wanataka waende.
Sorry.
Tofauti tu inakuwaga pale wao wako tayari kulipa kiingilio hiki na wengine wapo tayari kulipa kiingilio hiki.
Yes, kweli.
Sasa haya madaraja mmetupanga vipi kwenda kwenye mchezo huu?
Madaraja yote yapo na tumelizingatia sana hilo. Ni rahisi zaidi watu wa Masaki kwenda PTA Hall kuliko watu wa sehemu zingine ambazo ni za hali ya chini, tunatofautiana kufika maeneo ya Masaki. Kwa hiyo ndio maana tumesema tunapeleka kwa watu hao, na mara nyingi watu wenye kipato huwa ni wachache kuliko ambao hawana. Sijamaanisha kwamba wanakaa sehemu fulani ndio hawana kipato, hapana.
Yeah.
Kwa hiyo tumejaribu kuwarahisishia wale ambao kidogo kipato chao kipo chini ili wasiwe na ugumu. Kwa Kwa hiyo na tumecategorize katika nafasi za kukaa. Kuna VVIP ambao utalipa 50,000 badala ya zamani walikuwa wanalipa 100,000. Na tumefanya hivyo kwa sababu ukumbi wa PTA Hall ni mkubwa. Kawaida unachukua watu mpaka 5,000, 6,000. Kwa hiyo tumeacha nafasi ya kutosha sana, hakuna atakayechelewa siku hiyo.
Ibra. Mara nyingi mtu akukatiza. Hebu niambie. Hii ngumi. Ulijuaje kwamba jamaa kashanyong'onyea? Maana yake paka miguu ilikuwa imekata.
Ilipinda.
Leo nataka nikuulize kama binadamu haswa, leo unijibu. Yaani hali ulionaje na kwa nini uliona kwamba hata hii lazima nimalize hapa?
Kwa sababu ukiwa na training kwenye gym kwa kuna master na kuna vitu ambavyo mnaelekezwa kwamba unapigana kuna msoma mpinzani wako, kwamba ukimpiga punch lazima umsome punch, punch imemuingia hata kama akizugazuga ile punch imekaa. Kwa hiyo inabidi pale uwahi faster kufanya kumaliza. Unajua hata mimi pale ningekuwa kama vile naye angekuja kunimaliza kama yeye nilivyomaliza yeye. Kwa sababu naye pale yani kwa naomba afanye kitu ambacho nilichomfanyia yeye.
Hii right ilikuwa imekaa sawa au nini? Yaani kwa sababu unakumbuka alikuwa mgumu na anakuja kuharibu movement zako zote.
Yeah.
Alikuwa anakuja kucheza kama novice fulani kuna wakati, ingawa alikuwa anazipanga ngumi zake. Sasa natafuta kwamba nini ambacho ulikuwa unakitafuta mpaka ukaja ukaipata hii ngumi.
Nilikuwa natafuta kidevu kwa sababu nishapiga sana kichwa kile, nishakipiga sana muda mrefu kwa kivi. Yaani kisha nikipiga kichwa kwa sababu kichwa kina kigumu kwamba ayumbi adondoje. Kwa hiyo target yangu yote nilikuwa natafuta kidevu, nikipiga kidevu, kidevu akiongopi. Hivyo kidevu hivyo tetemeka. Ngoja kwa sababu mechi ilikuwa ishaisha, lakini kama kumeenda kumaliza kabisa.
Utake nani apate sekunde 10.
Sitaki mambo ya sio refa aanze kumhesabia aanze kupoteza tena nguvu nyingine, hapana.
Yaani yule iliyompoteza ni left.
Left hook ya.
Left huko alikutana nao kwenye kidevu. Yeye ndio shampoteza. Ile right imekuja kumaliza tu, haikuwa hata na kazi.
Ilikuwa kasha. Ndio kumaliza.
Kwa sababu ashapoteza simu na line pale. Alikuwa analekea mbali.
Sasa baada ya pale Ibrah kusherekea, ulikuwa na hali gani sasa wakati umeshtuka kwamba huyu jamaa aliondoka flat kabisa pale? Ulikuwa na uhakika anapumua yule?
Pale ndio.
Wewe ulijisikiaje yani mwenyewe?
Hakika nilikuwa sina, kwa sababu pale nilijisikia furaha. Kwa sababu na yeye alikuwa anatafuta, kwa tunatafutana. Kwa hiyo nilipotoka pale baadaye nikakaa nikafikiria kwamba sio sawa, lakini kimchezo na kisheria ambazo zina kimchezo unavyoendelea, kwa sababu hata ukicheza sometimes mwalimu anakuambia bwana sasa tafuta rekodi ya kuua bwana.
Sawa.
Yaani mwalimu kwanza anakuambia bwana sasa hivi tafuta rekodi ya kuua. Sasa unafikia kweli. Sasa unapata ile neno kwamba mwalimu sasa tafuta rekodi ya kuua, lakini ukishafanya kitu kitendo baadaye tena unakuja na roho ya huruma ile kwamba da bwana hivi kumbe hapa huyu labda kuna watu wanamtegemea huyu, alafu nimefanya kitu hiki. Yeah. Lakini tukiwa pale, yani pale sina akili haipo, yani pale akili inaweza kuua kweli. Sio, yani sio uongo.
Naam. Masud, nilikukatiza kwa sababu nilikuwa nimeona kitu ambacho siwezi nikakiachia.
Yeah. Yes.
Na ulikuwa unazungumzia kuhusiana na uingiaji na maeneo na jinsi gani ambavyo watu watafika kwa tiketi zao.
Ya tiketi zitapatikana kuanzia siku ya face off. Zitauzwa pale pale. Kuna vitu ambavyo tumekutana navyo kwa sababu tutajaribu kuzuia, kwa sababu pamekuwa na hacking kubwa sana kwenye tiketi. Lakini patakuwa na nafasi kubwa sana, patakuwa na huduma zote ambazo zinahusiana na tiketi, hapatakuwa na usumbufu. Kwanza unapoingilia kwenye geti la kwanza mpaka unafika kwenye ukumbi wenyewe, tayari tulishapanga kila kitu. Kutakuwa na ulinzi wa aina 2 mpaka 3. Kwa hiyo usalama utakuwa ni wa kutosha. Kwa hiyo patakuwa na ulinzi SGA, polisi watakuwepo. Bila kusahau pale ni eneo la usalama, opposite kuna kituo cha jeshi pale. Kwa hiyo tumepeleka ngumi katika sehemu ambazo ni salama. Lakini kitu kingine ambacho VIP nilishasema kiingilio itakuwa ni 50,000.
Ndio.
Tiketi zao zitapatikana kuanzia kesho kutwa siku tutapima face off kwenye Las Vegas pale. Alafu tiketi zingine zote zitapatikana pale, ila pale mapema zitaanza kuuzwa siku ya saa 4 asubuhi.
Siku ya Jumamosi.
Siku ya tukio Jumamosi saa 4 asubuhi pale kutakuwa na vibanda kama vile walikuwa wanauzia watu wa Sabasaba. Saa 4 asubuhi tu tiketi zitaanza kuuzwa pale.
Okay.
Lakini vile vile hata ukichelewa, hata ukifika muda gani, utauziwa tiketi, utapewa wristband, utaingia eneo la kiti chako kinachohusika na wewe cha ile gharama ya tiketi yako, utaingilia, utaenda kuangalia. Kwa hiyo viti ni vya kutosha, hakuna atakayekaa siku hiyo. Eneo ni la kutosha vile vile, hata wakija watu 6,000 bado reserve ni watu, jumla ni watu 5,000 wanaingia mle, lakini 6,000 wanaenea vile vile. Kwa hiyo kutakuwa na viti ambavyo vitakavyoenea vya kutosha. Lakini pale ni eneo ambalo kushoto kulia kuna stendi. Kwa hiyo kama unakuja na gari lako Sabasaba inajulikana parking haina kufikirika. Kuna parking ya kutosha. Kuna walinzi ambao wako pale, kuna walinzi tunawaongezea pale pale, na gari halitakuwa linalipiwa. Kwa hiyo ukiingia na gari lako utaingia na parking nzuri tu itakuwepo. Ni eneo ambalo ni salama zaidi, sio la kuzunguka kwamba gari langu litakosa. Eneo la Sabasaba linajulikana ni kubwa. Na hakuna shughuli yoyote itakayoendelea siku hiyo zaidi ya shughuli yetu. Shughuli ya ngumi ile itakuwa ni tamasha la ngumi la siku hiyo. Kwa hiyo HB tumejiandaa kwa staili hiyo. Usafiri pale kama nilivyokuwa naelezea, kuna kituo cha daladala upande wa kushoto, upande wa kulia. Kwa hiyo wewe unayetoka Tuangoma, Vikindu, kija pale kituo kiko pale pale upande wa pili, unavuka barabara tu, kuna zebra pale, unaingia. Wewe unayetokea Kariakoo wapi, ukishuka sasa unaingia hapo hapo. Kwa hiyo tumeweka mazingira ambayo ni salama. Alafu pale kuna public transport ambayo haikati non-stop 24 hours. Kwa hiyo kaa pale mpaka saa 8 usiku, ondoke asubuhi, ngumi zikiisha, utafika kwako salama salimini. Ndicho ndio tulichokiandaa.
Ibrah, kwa upande wako sasa, tukizungumza muda, leo ni Jumatano, tuna Alhamisi, tuna Ijumaa kupima uzito, tuna Jumamosi kuingia ulingoni. Upo tayari namna gani?
Mimi niko tayari muda wote kwa sababu mpaka sasa hivi kishabaki tuna balance tu weight ambao Jumamosi, Ijumaa tupime tumalize kazi, kwa sababu unajua siku zote mazoezi yanakuwa magumu kuliko mechi. Kwa sababu mazoezi unafanya miezi mingi, unajiandaa vitu vingi, unajiandaa vitu vya yani unachana vitu vingi. Alafu mechi ina dakika tu, hata lisali moja alifiki nishamalizika. Tena inaweza kabisa inakuwa hata sekunde mechi ikaisha, afu kujilaumu, mbona nafanya mazoezi sana, lakini ndio hivyo ndio inavyotakiwa. Kwa hiyo sasa hivi kazi ngumu tushamaliza, baki kazi nyepesi tutakuja kumaliza tu.
Na katika ngumi Ibrah, mabondia wenzetu kutoka nje wamekuwa wajanja sana, wamekuwa na umakini kutokana na kuwa na timu kubwa na kuwa na video analysis, kusoma na kwenda kuifanyia kazi.
Naam.
Wewe unalifanyia vipi kazi hilo kwa mpinzani wako, lakini una utayari gani kwa kuwa mpinzani wako naye atakuwa amekuangalia game zako nyingi sana katika YouTube?
Ya, najua kwa sababu nakwambia sasa na walimu karibia watano wanne nao, ambao kuna walimu ambao sometimes tukikaa wanakaa wanaangalia kwamba huyu mwalimu wa fitness wa nguvu, kwa hiyo anakaa anaangalia bwana huyu tunafanya vipi, tuna hivi na hivi na hivi na hivi, kumbe unaangalia bwana weakness zake ziko wapi huyu, kwa hiyo anakuwa tunalifanyia kazi. Kwa hiyo kiufupi ni kila sekta nimekamilika, kwamba niko vizuri, kwamba yani hata kama angalie mara 10, hata kama awe analala na TV ya sita usiku, yani kipigo kiko pale pale, kwa sababu nishamwangalia, yani hawezi kunisoma mimi yani. Kwa sababu mimi sichezi unavyofikiria wewe unakuja kunipiga na mimi nacheza jinsi unavyokuja wewe na kuja kukupiga vipi. Kwa hiyo utakapokuja vyote vile yani je, mimi lazima nitakukata wapi makali.
Okay.
Yeah.
Umezungumzia swala la tiketi na experience ya hivi karibuni pia kuna watu ambao huwa wanatamani, kwa sababu game iko weekend hiyo, ambao wanatoka nje ya Dar es Salaam kuja hapa. Na kwa wengine huwa wanatamani wawe nazo tiketi labda siku moja kabla.
Ndio.
Kuna chochote cha online ambacho kinauzwa au wanaweza kupata tiketi namna gani kabla ya kufika siku ya pambano?
Kuna taarifa ambazo zipo kwenye mitandao ya HB ambazo zikapatikana, lakini tume experience baadhi ya vitu kulingana na ubora wa uwezo wa watengeneza tiketi wetu, kwamba pamekuwa na kitu ambacho sio kizuri kinachoendelea kwenye tiketi. Na tumewahi kukamata Mwanza. Kwa hiyo kwa hatua za mwanzo hizi za awali tumeavoid hilo lisitokee, ila siku ya face off ambayo ni tamasha kuanzia siku ya Ijumaa hiyo mpaka jioni, tayari kuna watu na namba tutaziweka sehemu, tutakuwa na matangazo katika mitandao ya kijamii na sehemu zote, watajua wanazipata kwa nani tiketi. Njia itakuwa rahisi. Lakini baada ya hapo kuanzia saa 4 asubuhi siku ya pambano yenyewe mpaka muda husika, watu watakuwa wako pale nje wanauza tiketi, watakuwa maeneo ambayo ni ya Las Vegas, watakuwa maeneo ya kwa Mr. Punguzo, alafu Machinga Complex pale kwa Mr.
Ndio.
Nogo Computer. Kwa tiketi zitapatikana maeneo yale na uwanjani penyewe.
Okay, mmewezaje sasa kupata mabondia hawa? Unajua kuna wakati mwingine of course waga kuna matatizo yanaweza katokea, unaweza kukuta matchmaker naye ameweka ndivyo sivyo, lakini upatikanaji wa mabondia, kwa sababu ukiangalia ngumi zenu zote nikiziangalia hapa, Ibrahim Class dhidi ya Shao, Fadhili Majia, Bongani Maklangu, Nasib Ramadhani, Zorisa Bati. Nimeona kuna ngumi ya Stumai, lakini kuna Lukman Ramadhan, yeye atacheza na Anton, ni Anton Matias namjua mimi huyu.
Anto Matias, huyu
Anton Matias mimi namjua mimi huyu. Ibra, huyu ni Anton Matias namjua mimi huyu.
Naam.
ndio yeye.
Ndio yeye.
Mkongwe. Kala tizi.
Inawezekana akajipanga.
Kajipanga mzee.
Bati unaziona hizo bauti zilivyo hizo.
Shomari Mirundi, Nurdin Makame, John Chua, Richard Mkude, Wachaga siku hizi wapo. Haya, Laila Macho kama alivyo Stumai Muki, mimi wanamkubali sana. Anapiga na Fatuma Jiwa.
Njiwa.
Fatuma Njiwa.
Yeah, sasa katika hapa sasa, hapa ndo patamu sana. Nimeangalia standards za mabondia wa nje na wa nyumbani. Makubaliano jinsi ya kucheza ngumi hizi. Unajua kuna wengine mabondia kukaa nao wanakuambia napigana tulikuwa nataka ngumi mimi bwana. Lakini sikupata kipato iko cha kutosha. Nyie mmezingatia vipi? Kwa sababu mnaonekana ni watu wa quality.
Yes.
Kipato chao, maandalizi yao na baada ya mchezo kumalizana nao
Kuna vitu viwili ambavyo vinafanyika. Uzuri wa mabondia wa nje wengi huwa hawapewi advance, lakini mabondia wa ndani kulingana na kiukweli, lazima tuongee ukweli, mabondia wetu hawako vizuri kiuchumi, na sisi tumezingatia sana hii. Manake itakuja kutokea mwisho wa siku mtu anapigwa ngumi kichwani, akishuka hana hata panado. Promoter ushamaliza naye mkataba, ushamaliza naye unaondoka. Kwa hiyo cha kwanza ambacho tunazingatia sisi huwa hatufanyi kwa sababu tunataka kiwango chetu sisi tutakupa kiasi kadhaa. Though kuna kubageni kwamba bwana mimi nitataka labda milioni 5, kwenye milioni 5 bwana tushuke moja na ngapi. Unajaribu una balance. Kiukweli tunaonaga kama ni sparring, bondia umpe 300,000, 200,000. Tunadhani kama tunaushusha mchezo kushuka chini sisi binafsi. Na ndio maana tukaona kwamba ili kabla ya kutengeneza faida tuanze kufanya investment. Kwamba kwanza watu watuelewe, watu watuamini na wajue lengo letu sisi ni nini. Lengo letu la kwanza ni kupeleka ngumi nje, lakini kila bondia ajihisi kupigana. Yaani ajihisi kwa nini anapigana. Nitakupa mfano. Mtaani kwenu kuna star ambaye ameshapigana mapambano zaidi ya 10, lakini kati ya mapambano hajalipwa hata milioni 1. Manake ukishaonekana kwa TV pale unarusha ngumi tayari ushakuwa star.
kabisa.
Mwisho wa siku ule star anaenda kukopa nyanya gengeni. Kuna upcoming bondia atakayekuja tena. Kwa hiyo automatic tunakata mti tulioukalia bila kujijua. Kwa hiyo sisi ambacho watu wakifanya tunazingatia at least, kwa sababu sio lazima. Kiukweli nataka nikwambie ukweli, kuna mabondia wengine wanataka wapigane kwa sababu ni hobi zao. Wapigane tu bwana, sisi tunaomba tupigane angalau basi free itakavyokuwa huko. Ni kitu kizuri zaidi. Lakini tunachokizingatia kwamba je, wewe ndio uko tayari, lakini nikikufuata mimi nataka upigane, naamini nitakupa kitu ambacho utaacha alama. Na ukinishukuru mimi tayari umeniombea dua automatic. Wewe ukitoka pale ukaenda ukanunua hata jinzi, alafu unasema hii jinzi nimenunua kutokana na hela iliyotoka HB, automatic na mimi Mungu ananibless. Kwa hiyo ndicho tulichokizingatia sisi. Na cha kwanza tulichokifikiria, wengi kati yao 90% tulishamalizana nao. Tulishamalizana nao kabisa. Kwa hiyo sisi ndio tunawadai na tunadai katika wao wafike na kuwaombea uzima, kwa sababu anything can happen. Hawa watu wanafanya kama ninavyokuambia Ibrah hapa, wanafanya mazoezi miezi miwili mitatu. Kuna kitu kinaitwa sparring, wanapigana kule. Ile sparring ni ngumu zaidi kuliko fight yenyewe. Kaja akachomoa bega, siku ya fight haji. Na ndio ile ambalo linatembea sana, inakuja inaonekana watu wa ngumi, mabondia wa Tanzania au wa nje, kuna hiki na hiki. Lakini hawa watu ni kama vile mchezaji wa mpira anayepata injury mazoezini, hawezi akaja akafight. Kwa hiyo
Kwa hiyo HP hapa nimeona kwamba kuna maneno ameongea kidogo amenigusa, kwamba kama promoter nyie mmeingia sio kama promoter mnyonyaji, promoter mkuzaji, promoter ambaye anakuwa sehemu ya familia ya mchezo wa ngumi.
Yes. Yes. Yes.
Kwa sababu mara nyingi hapa ukimuuliza Ibrah hapa, toka alivyoanza ngumi mpaka hapa atakwambia kakopwa mara ngapi. Na anakumbuka vizuri hiyo kumbukumbu yake, alikopwa kule South Africa upole ukamwisha.
Akarusha ngumi.
Maana kutoka Marekani ile ukakopwa South Africa kule.
Ilikuwa
Na ukienda kwa mabondia wengi watakwambia kuna mwingine walikuwa Russia huko nao wakakopwa. Lakini sasa zinapokuja story zinakuwa zinawaumiza zaidi mabondia kwa kuonekana wakorofi. Lakini mtu anaambiwa saini mkataba nje, unaenda kupigana let's say $2,000. Anapofika kule anakutana na mkataba ambao anaambiwa saini mapambano pale kuna $5,000. Sasa kumekuwa kama kuna hapa katikati kumekuwa kuna tatizo, ingawa mabondia pia wanaangaliwa kwamba wana ukorofi, lakini kuna tatizo kubwa sana liko kwenye upande wa mapromota. Na hili nyinyi mnaweza mkalisaidia vipi kulitibu? Kwa sababu mimi nimekaa kwenye ngumi naziangalia, nimeona chama cha mapromota, lakini bado sijaona pia ile nguvu ambayo chama cha mapromota wanayo katika kusaidia mabondia, lakini pia kulinda haki yao. Vile vile chama cha mabondia wenyewe sijaona wakilinda. Mmesema mna mlima ambao mnataka kutengeneza katika SADC. Wapi tunapotoka hapa Musa katika hili? Kwa sababu kama ulivyosema mabondia wetu hali yao ya chini, hata ajui aende kwa wakili gani kwenda kutetea haki yake.
Wapi sasa naweka mpango mkakati?
Naomba kidogo nimjibie hiyo swali kidogo hapo. Kwamba kuna mapromota, unajua tofautisha, kuna promoter na matchmaker.
Promoter na matchmaker.
Matchmaker ya.
Matchmaker ni matchmaker, promoter ni kama hivi HB Sadek
Anaitwa mzigo mwenyewe.
Yes.
ambao wananyua vipaji vya watu. Matchmaker ni yule ambaye anakupiga panga wewe kwamba bwana kuna mkataba umekuja hapa au saini hela hapa hii. Unaenda nayo la kule anakuambia bwana unafika pale shangaa sema sometimes yani wazungu jua ataka mtu sometimes usha saini ushacheza mechi pale. Bondia yuko wapi? Aje saini mkataba achukue hela yake. Yaani usaini pale. Ndio moja ilitokea, kuna bondia moja ilimtokea hiyo kwamba akachukua mkataba shilingi dola 2000, kufika pale anaitwa bondia kwa hapa saini mkataba. Bondia sasa, afu bahati nzuri kama Mungu tu mkataba kausahau hotelini. Mkataba sina. Akasema haina shaka mkataba mwingine tunao hapa.
Huu hapa.
Kuangalia kuna dola 5000. Kasaini ile mechi, kachukua ile hela, alivyorudi huko hajampa hata moja hata 100 nyekundu.
Kwa sababu alidanganywa.
Yeah, hiyo nakumbuka ilikuwa nasibu nani kwa nani huyo nani Simba nani Baina Mazola na mzazi walienda kule wakakuta mkataba ndio kama huu, yani kuna dola 5000, yeye kaambiwa kwa dola 2000.
So mfalme Bana Mazora.
Kwa hiyo ile hela alivyochukua yote wakasema tumpe hata 100.
Na hiyo instance imeshaona ilitokea kwa mfalme Urusi. Wao wakaamua kabisa kutumia ubavu wao
Yeah.
Wakapeleka ngumi, wakapitisha ngumi pale.
kuchukua hela yao.
Patrick, sisi tume aim mbali na lazima tukubaliane kitu kimoja. Sisi promoter wa Tanzania kuwafikisha kwenye, kwa kutegemea ngumi za Tanzania humu humu ndani na sponsor wetu kuja kuwafikisha kwenye ndoto ambazo tunazifikiria mabondia wetu, kwa zile ndoto ambazo mabondia wanazifikiria na sisi tunazifikiria, sio rahisi kama kivyo. Lazima tuwe na venture. Venture lazima tuifanye nje. Mfano sisi aiming yetu ya HB SADC, kwa nini tumeweka SADC? Ni kwamba hivi unavyoona tunachukua mikanda mikubwa, tuna link, tunatengeneza brand kwa ajili ya mabondia kuwapa nafasi ya kupigana nje. Kwa hiyo ni rahisi zaidi. Tumeona hapa kati kuna ombwe za mama matchmaker, mtu kama anavyoongelea Ibrah hapa. Unakuta bondia ambaye ana nyota moja kuendelea si chini ya dola 5,000, right?
Yeah.
Yeah.
Ushanielewa? Lakini wengi wanaenda mpaka kwenye dola 1,000. Na hata hao wanaofanya hivyo mpaka sasa sio kwamba kuna mabadiliko yaliyokuwepo. Hakuna hela mbaya sana kama hela ya bondia. Fikiria mtu anacheza ngumi, anapigwa ngumi za uso, anafanyaje, wengine wanatoka kichwa kimeumia, afu unapita na hela yake. Sisi tuko kwenye daraja la kufikia huko kwamba tuwatengenezee njia mabondia, lakini pawe na ule mpango wa win-win situation. Kwamba sasa mimi nimefanya hivi, nimefanya hivi, kwamba unajua kabisa huu mkataba ni wa dola 1,000 au 100,000 kuendelea. Mimi HB nitachukua dola, nitachukua pasenti 10, wewe utachukua 90, it's okay, umekubaliana. Lakini unajua kuna percentage ambazo zinamsababisha bondia apate. Mfano kama bondia kuna pigana milioni 10, 15, 20, ukishampeleka mbele akakatwa na kodi akarudi na milioni 80, 70, atakuwa star wa kijiji. Star wa kijiji, mabondia watakaokuja ni wengi. Ushawahi kufikiria hapa sasa hivi kama akistaafu, maana mabondia nao wana tabia zao. Unaweza ukashangaa tu kesho amekaa na familia yake, Ibrah anakuja press conference, bwana mimi nimeacha ngumi. Nani mwingine anakuja kukava nafasi ya Ibrah? Automatic ule mchezo tutakuwa, ndio maana nikasema tunakata mti ambao tumeukalia sisi wenyewe.
Wow.
Yes. Kwa hiyo tuna malengo ya mbali zaidi tofauti na haya yanaonekana. That's why hatuogopi kupoteza tunachokipoteza, kwa sababu tupolenga ni zaidi, tunajaribu kutengeneza connection na mikanda mikubwa, connection na agents wakubwa wa nchi za nje. Yaani tunatengeneza kitu ambacho ni kikubwa zaidi. Hatutosema tumsajili mtu, lakini atakayekuwa tayari kuingia kwenye brand anaweza kaingia, ila sivyo utakaa na brand yako, tutakuletea game. Lakini tunataka tuende huko sisi, ndio tulikolenga zaidi, kwa sababu kwa vyovyote tukubali tukatae, ni miaka mingi mapromota wengi wamekuja na tumejifundisha sisi kutoka kwao. Bila wao waliotangulia sisi tusingekuwa sisi. Hatuwezi tukawafikisha pale ambapo baadaye bondia akianza kuvibrate mkono atapata kitu cha kumsaidia. Akianza bondia kutembea na tetemeka atapata kitu cha kumpa backup. Kwa hiyo ili tufike huko lazima na sisi tuungane na wenzetu, kwa sababu lazima tukubaliane. Mapromota wenzetu wanaoandaa mapambano kama haya, kabla ya pambano alishapata faida na pesa kila kitu. Lakini sisi mpaka end of the day unakuwa hujapata kitu. Ushanielewa? Wenzetu wametuzidi kwa maana hiyo kwamba sisi sasa hivi Azam wanatupush at least, wanatupush tunafikia pale ambapo inaweza kaa robo au inaweza kaa nusu at least ya kile ambacho, maana wenyewe kuweza ni kugumu. Utaweza labda katika uwezo wa kipesa, lakini hutoweza kufikisha ujumbe wako au matangazo yako sehemu zote. Kwa hiyo hiki kinachofanyika na Azam ni ambacho kimefikia hatua fulani. Sasa kitu cha msingi ambacho tunachokifikiria tufikie kwa wenzetu. Wakishamuona Ibrah kapigana na bondia ambaye yuko juu zaidi, Baadaye mimi nitakaa na Ibrah na Ibrah atapata, watapita kupitia kwangu, watapitia HB, nitamtafuta Ibrah, bwana kuna hii milioni kadhaa. Kwa hiyo mimi sasa hivi yeye ananiita ananipitch na mimi nitakuja kumpitch Ibrah. Bwana kuna game nimeipata huko dola 100,000. Dola 100,000 sasa wewe tuwachukua mimi kwa sababu ya juhudi zangu na kodi na nini, nachukua dola kadhaa. Na kampuni yako huko kuna management yako inakusimamia.
Yeah.
Lakini hela utakayoipata utapata milioni 100 na kuendelea. Kwa hiyo ndio lengo letu hilo la mbele.
Naam, hilo ndio lengo la HB Sadek Promotion katika kuhakikisha kwamba ngumi inasogea na mabondia wananufaika na jasho lao. Bado kuna machache ya kumalizia, tutarejea hapa baada ya muda mfupi. Ni ngo ya mwisho ya Wednesday Live na tukiwa hapa na director wa kampuni ya HB Sadek Promotion Bwana Musa Masud, lakini pia tukiwa na bondia nyota wa Tanzania Ibrahim Class Mgenda Mawe ambaye tupo naye hapa tukizungumzia uelekeo wa pambano la tarehe 28. Umegusia swala hapa lakini shasikia story nyingi sana. Story ya bondia anachukuliwa kwenye ndege alafu anaenda kukatwa hela, anaambiwa kwamba bwana, kile ambacho choo ulichotumia pesa imekatwa, chakula ulicholetewa, au Ibrah nimekosea hiyo?
Ya kweli hiyo ishatokea. Kuna bondia yupo ambaye alipanda kwenye ndege sasa machime kapanda kwenye ndege afu chakula kimekuja pale kala fresh nini fresh.
Hadi juisi kwenye ndege.
Baadaye mwisho wa siku akamwambia bwana basi kile chakula tulichokula tumekatwa $100, umekatwa $100 kile chakula. Sasa ikabidi akubali sasa, ajui mgeni ajui kumbe tumekula, kumbe kama sio bure kwa bure. Sasa hivi tumekatwa $100 tumelipia. Sawa, akakubali kaondoka. Sasa unakuja kupigwa story na wenzio akamwambia bado umepigwa.
Cha bure kile.
Umepigwa kile. Tunakumbuka shuka kumekucha.
Wewe hajakukuta Ibrah.
Wewe hawezi kunikuta, mimi mjanja.
Ibrah, inawezekana hata ile ya chooni ilikuwa ya kwako, ya
Mimi
Eti.
kwako ulipie choo.
hata nikienda Ulaya kwanza naulizia kwanza chakula bei gani kiasi fulani. Napiga mahesabu ya nyumbani, sawa lete. Nakula. Lakini sikurupuki, yani kwamba kurupuka tu ule tu, kwa sababu lazima uulize bwana chakula hiki bei gani, hiki bei gani. Lazima upige kwanza, ukae kwanza uangalie bwana hii bei gani, hii sawa ndo nanunua.
Ibrah, ujio wa Azam TV na katika ngumi umeweza kupunguza safari za Ulaya na Asia kwa mabondia kutokana na kipato anachokipata hapa.
Ya kweli siwezi kuongea uongo kwa sababu nimepunguza safari za Ulaya mpaka sasa hivi nimesaulika Ulaya nilienda lini, kwa sababu Azam TV toka alivyoingia nakumbuka mfano la kwanza Azam TV anafungua kabisa, nahisi kama nilicheza mimi kama sikosei.
Ndio, wewe ndio ulifungua
Mimi nilifungua Azam TV kwa sababu nilicheza na, kama nakumbuka ile mchezo uwanja ule ya mimi ndo nilianza rasmi na mpaka sasa tunasonga nayo.
uwanja wa Uhuru pale. Yeah.
Tunashukuru Mungu kwamba yani kwamba tumetoka kwenye hatua fulani tumeingia kwenye hatua fulani ambayo yenye wafadhali, kwa sababu zamani huko tunacheza ngumi mwisho wa siku unalipwa 5,000 20,000, lakini unajua bwana mimi nataka nategea safari za Ulaya. Lakini sasa hivi safari za Ulaya tena maisha sasa hivi tunaendelea sasa hivi kupitia Azam kwamba tumezistopisha kidogo, kwamba tunapata kipato tunachokipata kidogo, tunalizika na maisha yetu na malengo yetu kwa tunafikiria toka tunaanza ngumi yanaenda vizuri. Yeah.
No. Na hapa kuchombeza tu kwa sababu wewe pia licha ya kufungua ndio bondia ambayo ulipigana pale Mlimani City kwenye ile pambano mara moja ambayo ulikuwa na Mo Boxing.
Na
Umeona utofauti gani kwa kile ambacho alikifanya Mo Boxing wakati ule na mapambano mengine ambayo yamekuja, lakini sasa hivi kuna ujio mpya ambao tumeona HB Sadek ambao wao umewasikia wanachotaka kukifanya.
Mo Boxing bwana walikuja kivingine, yani walikuja mpaka nikasema da jamaa wameenda vipi, lakini ngoja tusikize kwanza HB Boxing tuone nao siku ya fight kutapendeza vipi ndani, kwa sababu Mo Boxing nice unajua wenzetu kwa sababu washazoea kwa mapambano mengi Ulaya. Kwa hiyo walikuja vitu vya Ulaya vingi kwa yani kimataifa kwanza. Kwanza unapigwa mtu sometimes punch kabisa kurudia unaangalia sasa pale juu. Punch kweli kavu inaonekana. Yani kumbe kweli walitulia na watu wenye kweli walifurahi kwamba je kutokea.
Na nadhani moja ya vitu ambavyo umefanyia research uliangalia ile pambano na uhakika, kwa sababu nimeona pambano lenu la Mwanza mlipojiandaa.
Ya, nilikuwepo na nilimchukia kidogo nani Ibrah kwa sababu hakusemea ile sehemu ambayo anasema ilimuuma, lakini nimeona alishangilia sana baada ya kumlaza chini.
Bwana, tuirudie ile ngumi ile tumuone ile ambayo anasema ile.
Nilikuwepo pale pale karibu yake pale. Alishangilia kabisa. Nilikuwepo.
Alienda pembeni kule kabisa.
Kaenda pembeni akashangilia, hii Ibrah muuaji kiasi hiki. Nilifurahi nilivyotoka nje nikamkuta yule bondia tayari anapumua na hataki watu wamsogelee wala wamuulize kitu. Ile nilikuwepo na tumekuwa tunaongeza yes, hiyo.
Ulikuwa upande ule ndo alikufuata upande ule.
Unamuona vizuri Ibrah pale? Alafu anatembea na roho nzuri kweli.
Utafikiri Mayele kafunga goli.
Huyu hana roho nzuri toka zamani.
Kuna mtu aliingia pale ukumbini, sijui katokea hapo kwenye ulingo. Hebu angalia, kuna mtu alikatiza.
Na nilimuona Dr.
Ni ndugu yangu, ni ndugu yangu, ni bla zangu,
Adija pale.
Mdogo wako alikuwahi yani mapema ya kujali hapa mabaunsa wala nini hapa.
ni bla zangu yule.
Nilimuona Dr. Adija pale aliyekuja ku kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo tumevifanya kwa ajili ya kufika mbele zaidi.
Aligombana nao.
Kila hatua moja tunataka kila baada ya hatua tuwe tuna achieve. Na hawa wengine unaona walikuja mara moja, na wengine walikuwa wanajaribu kufikiria kwamba hivi ndio mwisho wa HB Sadek. Tulivyoanza klabu wanasema ndio fight yao. Tulivyoingia Mwanza wanasema hii kwa hawa warudi tena. Kwa hiyo baada ya hii tena tutaendelea. Tutaendelea tu. Kwa hiyo sisi tuwajifundisha, kwa sababu bila hawa sisi tusingekuwa, hawa ndio walituvutia. Ndio ma role model wetu, hata mapromota waliopita, bila wao sisi tusingefikiria kufanya hiki kitu. Kwa hiyo sisi tunadhani kuna kitu ambacho tunaweza tukaongeza zaidi ya pale, tutaona siku ya tukio, patakuwa na tukio zaidi ya tukio.
Wow.
Kwa hiyo na sisi tumepata cha kujifundisha kutokea kwao, na tunapenda kufanya zaidi ya kila ambacho tumekuwa tumekifanya au wakifuata wenzetu. Ndio malengo yetu sisi.
Hivi katika masuala mengine mnapata vipi usumbufu katika masuala ya ulingo, canvas zile za kupigania,
Vile vitu vina gharama sana, asikwambie mtu kitu kuliko jinsi unavyoangalia. Kwa hiyo unaweza ukachukua gharama ya kawaida ukaangalia, kwa sababu ile canvas la chini tu huwa halipungui chini ya milioni 2. Ule ulingo unaona unasimama pale unaweza ukafika milioni 15 kuendelea.
ile trust ile kusimamishwa pale na nini?
Ile trust, yani pale achana na niseme tu niwashukuru Azam, bila hawa watu wengine tungekuwa tunaweka shati zetu tu HB Sadek na nini, kwa sababu gharama zake ni kubwa sana. Kwa hiyo Azam wasema no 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 stop, hapa sisi tunakupushi uende mbele kidogo. Kwa kweli alikuja na ile wazo, mimi natamani nimjue hawa watu. Anafanya vitu vingi sana, Mwenyezi Mungu atakuja kumlipa, kwa sababu hatua vitu ambavyo vinavyofanyika pale mpaka mnaona chakula kinawafikia mezani vina gharama kubwa na vinahitaji wataalamu wa aina tofauti sana, tofauti sana. Kwa Azam na wataalamu wake, na sisi vile vile tunashare na wataalamu wetu. Kwa hiyo unakuta ile mpaka unaona ulingo unasimama, watu wamekaa wiki nzima hawalali usiku na mchana. Achana na vitu hivyo, vitu vingine. Kwa hiyo na gharama yake ni kubwa sana sana sana.
Na kwa upande wa official mmejipanga vipi? Wapo, unajua kuna sisi ambao tunakuwa ulingoni tunayaona moja kwa moja, na Watanzania siku hizi ni wachambuzi.
Ndio. Ndio, ndio, ndio.
Yaani unaweza kukuta bi mkubwa yuko nyumbani pale naye akachambua, yule akupigwa ngumi ya nani, yule refari kamaliza, yaani kila mtu anakuwa la kwake, lakini wapo wanaopatia na wapo wanaokosea kama binadamu. Lakini nyinyi mmejiandaa vipi kuhakikisha kwamba hamna ukakasi licha ya hiyo pambano ambayo nimeona ya ubingwa ambalo litakuwa na judges kutoka nje ya nchi, najua watachezesha huo mkanda. Haya mengine vipi mmehakikisha kwamba au mnahakikisha kwamba haki itakuwa inatendeka?
Bahati mbaya ili nilijibu kama ilivyo kwa ujumla wake, ni kama vile unavyoona TFF.
Yeah.
Akikwambia atakuwa lagije atakuwa lagije tu, huwezi ukasema chochote. Kwa hiyo kuna chama cha marefari, wao ndo wanaamua. Kwa hiyo sisi hapo kwa upande huo, sisi kila mmoja anacheza, anabaki kwenye nafasi yake. TPBRC na chama cha marefari sijui kinaitwa nani wale. Lakini sisi tumefuata kama ambavyo wanavyosema majudges, watu wa judges kutoka nje. Lakini kwa upande wa hizi za Tanzania hizi za ndani ambazo na zenyewe ni chache, kwa sababu nusu kwa nusu bado wote wanajua chama cha waamuzi. Lakini tunaamini watakaowekwa watakuwa ni sahihi.
Sawa.
Kwa sababu pale tunachoongelea sisi ni judges hawa chini. Huku juu yeye anatoa mkono, anafanya hivi, anamhesabia na nini.
Mambo yako chini pale.
Mambo yako chini pale. Wakati mwingine mara nyingi mnatusaidia Patrick, kama ukuwepo mara nyingi, sijui nikoje, ni Mungu anisamee tu. Yaani kama sijaona uchambuzi wako na Aida Mlembela, mara nyingi huwa nakuaga kama naona hebu ngoja kwanza TV kae pembeni mimi niangalie huko, alafu kwa hiyo wakati mwingine inavutia kidogo, hata ukivaa headphone unasikia zile kelele za kutangaza goli lishapita, akiwepo Aida, akiwepo Pati. Kwa hiyo huwa kunakuwa na ladha fulani, kitu kinaendelea. Yeah.
Nashukuru kwa hilo, na wengi wapo na watazidi kuchambua, vijana wako wengi.
Sawa sawa.
Ibrahim Class, neno lako la mwisho kwa mashabiki wa ngumi kuhusiana na tarehe 28.
Nachoambia mashabiki zangu, ndugu zangu Tanzania nzima kwa ujumla, safari inakaribia mwisho, kwa hiyo cha kufanya tuombene dua, tuombene uzima, tukutane tarehe 28 ndani ya PTA 77 ili tumalize kazi yetu, kwa sababu tumeanza muda mrefu, zilikuwa miezi na sasa zimebaki siku. Kwa hiyo mpaka sasa hivi naambia kwamba nawaaminisha Watanzania kwa ujumla, niko na afya njema, namshukuru Mwenyezi Mungu, tuendelee kuombeana uzima, ifike tu tarehe siku hiyo, siku zilizobaki tumalize kazi. Kwa hiyo naambia tu kwamba ushindi utakuwepo, tuombe Mungu, kwa sababu najiamini, alafu nimefanya mazoezi ya kutosha. Tukutane tarehe 27 ndani ya PTA 77. Na nyinyi ndugu zetu wa Iringa, watu wa mikoa yote, nimezoea kusema Iringa kwa sababu nyumbani.
Tukutane, yani mlipie vingamuzi vya Azam mpate kuona vitu live. Wae kulipia mapema. Sababu siku siku usema wala sijui mtandao unasumbua, hapana. Yani lipia mapema utulie, subiri tu Ibrahim Class anafanya nini. Tunaonyesha burudani nzuri, tuombeane uzima na dua, tutashinda vizuri.
Huyo ni Ibrah akiwa na Just Fit, akiwa fiti anakueleza hayo. Lakini kumbuka kwamba pale katika eneo la Las Vegas Mabibo jijini Dar es Salaam siku ya Ijumaa kutakuwa na shughuli ya kupima uzito. Njoo pale uwaone hawa mabondia, usisikie kutoka kwa mtu mwingine yoyote anayekueleza. Wewe fika, ni sehemu ya karibu kabisa, na vile vile tiketi zitaanza kukatwa siku hiyo. Kwa hiyo unaweza kuepuka usumbufu siku ya Jumamosi ukiwa unaenda PTA, uwe tayari umekamata tiketi yako. Na hii imezungumzwa hapa na mkurugenzi wa HB SADC Bwana Musa Masud kuhusiana na zile danganya danganya. Usinunue sehemu nyingine yoyote tiketi, nenda kanunue sehemu husika. Ukikosa Las Vegas pale Mabibo, nenda katika geti PTA Hall Sabasaba jijini Dar es Salaam, ambapo kutakuwa na ngumi za kukata na shoka. Unamkosa vipi Majia? Unamkosa vipi Stumai? Unamkosa vipi Nasibu? Unamkosa vipi Ibrahim Class Jaspit kutoka Tanzania? Mpaka wiki ijayo, ni Patrick Nyembela nikiwaambia usikose Wednesday Live.